Huyu swala lake ameuliza, mtu amemtumia mkewe message kwenye WhatsApp, nimekuacha. Akakaa iko tik moja tu, akakaa iko tik moja, pressure zikafanya nini? Zikashuka. Ah, baba ntakosa hii. Sasa akaifuta ile message, na kuna kule kufuta for everyone, sio? Yani yeye kule akaona tu kulikuwa kuna message imetumwa, akawa hajui nini. Kisha baadaye akatuma message nyingine ili aone kwamba ile ilikuwa message ni hii, ni salamu alaikum. Sasa mkewe hajui, akaenda kumwambia siku hiyo, mke wangu ajua mimi siku moja nilikutumia message ya kwa mimi kuacha, lakini kisha nikajuta nikafuta ile message, lakini nina shaka mpaka sasa mimi sikuwa mimi sijakuata, kwa hiyo kwa mmekuata, lakini hatujarudiana, nishakuregelea. Ule mwanamke akamwambia nisharugelewa. Je, haina neno? Ndivyo swala lako hivyo? Haya, kwanza, talaka yoyote ya message, sikizeni kwa makini hapa. Talaka yoyote as a text message, message zote zilizoko ulimwenguni, anza barua mpaka hizi za nini, barua pepe, si ndio zinaitwa barua pepe hizi za mitandaoni, barua ya kawaida na barua pepe za mitandao. Meseji yoyote ya maandishi, sikia Kiswahili fasaha, meseji yoyote iliyotumiwa kwa andiko haipitishwi ila baada ya kutakiwa tafsiri ya lile andiko. Ni kinaya kwa ufupi. Kinaya nini? Kinaya ni neno ambalo kwamba halieleweki ila baada ya kutakiwa ufafanuzi. Ndiyo message iko very clear, mimi fulani bin fulani, kuanzia tarehe ya leo, kwa akili ya zangu timamu, manake watu waandika message utafikiri huandikiana nyumba. Kwa akili zangu timamu, sikulazimishwa na mtu, ni mimi mwenyewe kwa kukubali, kwa khiari na kuwatumia message, wewe mke wangu mpenzi, mama watoto wangu watatu fulani na la ilaha illallah. Kuanzia sasa na mwadhini wa alasiri shahidi, wewe si mke wangu tena, nimekuata talaka moja. Asanta wabillahi tawfiq. Je, message kama hini talaka ishapita? La, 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 la. Hii talaka hatusemi imepita wala hatusemi haijapita. Hii ni talaka, hatusemi imepita wala hatusemi haijapita. Kwa nini? Kwa sababu asli, sikizeni kwa makini, asli hakuna anayeoa kwa maandishi. Kila mmoja alioa kwa kufanya nini? Kwa kutamka. Lakini si kuna cheti. Cheti uliandika kabla kuoa au baada ya kuoa? Ulipooa ulioa kwa cheti, ulioa kwa kunena? Kwa kusema. Haya, ulioa kwa kusema, na kuata ni kwa kusema. Maandishi ni thibitisho ya leo uliyofanya nini, uliyosema. Sasa ni kama wewe ukaniletea mimi cheti, bwana, huyu ni mke wangu. Mke nikimuuliza vipi huyu ana cheti? Hatujaoana, tumeandika tu ili tukituozesha tayari cheti tunacho. Kwa hiyo kile cheti kitakuwa ni ushahidi baada ya kuwa nimewaozesha, na ile barua na ile message itakuwa ushahidi baada ya kupigia simu, halo, fulani, naam, vipi? Alhamdulillah, kuna message umemtumia mke wako ya kuwa umemwata, umemwata, nimemwata. Sasa ameatika sasa kupitia haya hii simu, ile message ni ushahidi. Lakini hii message iko karibia miezi mitatu. Nimekwambia message ni kitu pending, hakipiti ila baada ya kutaka. Sasa wataka iwe miezi mitatu? Naam, fulani. Kuanzia lini huyu ulimwata? Kabla hiyo message kwa siku moja. Message ilikuwa ya tarehe ngapi? Hata ni wewe si mimi. Message ilikuwa tarehe ngapi? Ndo swala, na sisi tufanye swala tu. Moja tu ataje, usione tarehe 20 Novemba. Message ilikuwa tarehe 20. Kabla ya message kwa siku moja itakuwa alimwata tarehe ngapi?
19, ahesabu 19 mpaka leo. Na eda amekwisha huyo, tukua mtu mwingine. Sijui mmenifahamu? Sijui mumenifahamu? Message yoyote haiendi throughout katika talaka ila baada ya kutaka confirmation kupitia nini? Kwa mdomo, kwa matamshi.